Mheshimiwa COSATO David Chumi kutokea Msekwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na nawapata vizuri kutokea huku Msekwa kama sehemu ya tahadhari tulizochukua dhidi ya corona, lakini hii barakoa kwa muda tu ikae kando. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wa Mafinga tunapenda kutoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na bunge lako, lakini pia na Wizara ya Mambo ya Nje na jumuiya nzima ya kimataifa mpaka kule Somalia ambako Mheshimiwa Balozi Augustine Mahiga alipata kuhudumu. Kwa wasiofahamu, Mheshimiwa Balozi Mahiga alikuwa caretaker president wa nchi ya Somalia ambao kwa miaka 23 ilikaa bila serikali. Yeye aliongoza pale kutengeneza mfumo wa kuwa na serikali kuanzia bunge, jeshi, polisi na vyombo vyote muhimu. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole Wanairinga na taifa kwa ujumla, lakini na jumuiya ya kimataifa kwamba tumepoteza mtu mahiri. Lakini pia na mimi kama mtu ambaye kwa nyakati tofauti tofauti nilifanya naye kazi akiwa ubalozi wa New York, napenda pia kumshukuru Mungu kwa sababu yake, kwa sababu alitenda mema mengi katika taifa hili na dunia hii. Lakini pia pole kwa watu wengi wa Foreign Affairs ambao wamepitia mikononi mwake. Tunasema la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, niseme kuhusu diplomacy, lakini pia kuhusu masuala mazima ya foreign policy. Diplomacy kwa tafsiri nyepesi tunasema kwamba is the art of dealing with people in a sensitive and tactful way. Lakini pia tunasema foreign policy ni extension ya domestic policy, kwamba mambo yako ya ndani sasa namna gani utashirikiana na wengine ili kuyafanya yaweze kuwa na manufaa kwa watu wako. Kwa hiyo mambo ya nje kama wizara na kama taifa pia tunapofanya mambo hatukurupuki, tunaangalia kwanza domestically tumejipangaje, ili sasa kutokana na jinsi tulivyojipanga ndio tuweze kushirikiana na wengine kwa manufaa na tija ya taifa letu. Nasema haya kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, jana kulikuwa kunazunguka communique au taarifa rasmi kuhusiana baadhi ya masuala yanayoendelea ndani ya East Africa kuendana na jambo hili la corona. Na kuna baadhi ya watu wanahoji, mbona katika taarifa ile inaonekana tu viongozi wa baadhi ya nchi wa kwetu hayupo, wanasema hajashiriki, na wapo wanaosema kwamba Mheshimiwa Rais siku hizi hasafiri, hashiriki mikutano. Sasa katika mambo haya ya diplomacy, ushiriki wako unaangalia kwanza, kama nilivyosema ni extension ya foreign policy, ni extension ya domestic policy. Unaangalia kwanza ndani ya taifa lako, ushiriki wangu katika mambo haya nitanufaika vipi? Na si kwamba sisi kama taifa hatushiriki, hapana. Unapima uzito wa jambo linaloenda kujadiliwa. Na katika mambo ya diplomacy kuna maswala unaweza ukaatendi, ukahudhuria tu, lakini kuna maswala unaweza ukaparticipate kwamba ukashiriki. Na kuna maswala inapofikia kwamba yanatakiwa yaamuliwe kwa kupiga kura, unaweza kupiga kura ya hapana, ya ndio, au ukaabstain, kwamba ukaamua mimi kwa jinsi nilivyoona hili jambo nikipiga kura ya hapana au ya ndio itakuwa haina tija kwangu, basi haupigi kura yoyote. Kwa hiyo ushiriki wetu katika masuala haya unaendana na mambo yetu domestically yamekaa vipi, na kulingana na uzito wa jambo ndipo ambapo taifa linaweza kuamua jambo hili atumwe mtu wa ngazi ya afisa, jambo hili labda aende mtu wa ngazi ya balozi, au jambo hili aende waziri fulani, au jambo hili mkuu wa nchi aweze kwenda. Na kuna mambo kwa unyeti wake unaweza kukuta taifa linaamua hata kutuma mjumbe maalum, special envoy, kwa sababu tunaona tuna maslahi nalo kitaifa katika wakati huo. Kwa hiyo dhana ya kwamba hatushiriki au hatukushiriki huo mkutano, mimi kwangu naona kwamba kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoshiriki, kwa sababu unaenda kushiriki na wenzako ambao wao wameshafanya maamuzi kwamba sisi tunafanya lockdown. Sasa unaenda wewe kushiriki nini kitu ambacho wenzako wameshafanya? Lakini la pili, Mheshimiwa Rais toka mwanzo amesema vyombo vya kifedha vya kimataifa katika wakati huu tunapopambana na janga la corona viweze kuziangalia nchi za Kiafrika na nchi nyingine katika swala zima la masuala ya mikopo. Na maono ya Mheshimiwa Rais ni mazuri.
Kwamba wenzetu hao wenye mafedha wakati huu watoe hata ikibidi, kama sio kusamehe basi grace period kwa muda fulani. Sasa ni kama vile mtu una mgonjwa unauguliwa, jamaa anayekudai uliyekuwa mlipe mwezi huu, badala akwambie bwana, kwa sababu sasa hivi hali ni tete kidogo, naomba nikuongezee muda, anakuja anakubendibendi, anakupetipeti, anakwambia sasa ngoja nikukopeshe kingine. That is almost a killing. Sasa Mheshimiwa Rais anasema jamani, hebu tuende taratibu, tushauriane na wenzetu. Wenzetu wengine wameshakwenda, wameshakopa. Sasa hatuendi hivyo. Je, katika hali hiyo unataka tukurupuke tukashiriki tu jambo hili, je, linatija kwetu? Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika niseme jambo moja. Sisi katika Uhehe tuna msemo unasema kawokobita kawokopiluka, yaani kwamba mkono utoao ndio upokeao. Sasa wenzetu wanataka sisi tuwe tunatoa tu. Hapa amesema Mheshimiwa Silinde na waheshimiwa wengine wamefunga mipaka hata bila kufanya mashauriano fulani fulani. Sasa na mimi Mheshimiwa Naibu Spika nashauri, I might be not diplomatic enough, lakini lazima tufanye reciprocity. Ndio hiyo kawokobita kawokopiluka, kwamba mkono utoao ndio upokeao. Kama wao wamefunga mipaka, na sisi tuwe na mekanizmu ambazo tufunge mipaka, kwa sababu haina maana wao leo hii unakuta mafuso yao yako paka Mtandika, yako Ilula yanachukua nyanya, lakini sisi malori yanayoenda kule pale Namanga wameyazuia. Sasa lazima iwe kawokobita kawokopiluka. Hii wala sio kitu cha ajabu, reciprocity katika diplomacy. Kwa sababu gani? Narudi kule kule, foreign policy ni extension ya domestic policy. Unaangalia ndani hapa unanufaika vipi, kuna tija ipi? Kwa hiyo wala serikali sio na wasiwasi, na mimi naamini sisi wabunge kama tunaoshauri serikali kwenye hili tuko nayo, ichukue hatua zozote ambazo zitatusaidia kama taifa. Na hapa nitoe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, muda unakimbia kweli kweli. Nchi ya Uturuki kwa miaka na miaka imeomba kujiunga European Union, walikataa, lakini baadaye ikaamua kuchukua njia yake. Sasa hizi Uturuki is becoming a giant katika dunia hii. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa na wenzako kama unaona wanatija na wewe, kama hawana tija na wewe, you look for another option. Mimi nasema tuangalie hata kule ziwa Tanganyika, Mheshimiwa Naibu Spika, bandari zetu tuimarishe. Sisi watu wa Njombe, Mbeya na Iringa ni rahisi kupeleka bidhaa Kongo kule ya kusini na mashariki kuliko kupeleka baadhi ya nchi tunazopakana nazo. Kwa hiyo tujiimarishe kidomestic ili tuweze kujiimarisha kwa kushirikiana na watu ambao wanatija. Lakini la mwisho,
Asante sana. Kengele ya pili ilishagonga mheshimiwa. Asante sana.
basi huku Msekwa hatusikii vizuri, basi ni kuombe Mheshimiwa Spika kwa kuhitimisha kusema kwamba naunga mkono hoja na niombe Kiswahili tuwekeze wizara kwa kufundisha watu Kiswahili na lugha nyingine, Kiarabu, Kispanish, maana huwezi kuwa mkalimani kwa kujua tu Kiswahili, lazima ujue na hizo lugha nyingine, ili ile dhana ya kufanya Kiswahili kiendelee kusikika katika dunia na kuwa kama zao la biashara iweze kuthibitika. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.